Sasa hizi ni nini?
Aone.
What?
Sasa hao ndo wapenda nao.
Who is this to you? Who is, huh?
Baby mama. She's my baby mama.
Baby mama.
Yeah. There's
Thing very
Hapana, ni
anything unataka kuangalia?
simple.
kuna kitu unaficha
Nataka
No, I'm not giving anyone my
kwanza.
tukusanitize simu.
phone.
No, kuna kitu unaficha.
Sipati mtu yote simu yangu.
Kama kuna kitu unaficha, so pia ni simu.
Why should I? Okay, you don't trust me.
Pia na simu. Na
Hauni trust?
Si mambo na
kutrust, but
Yeah, exactly.
trust.
So why should I give them my phone?
sasa venye unasema
So guys, we are back manze. Tumekuwa tumeongoja Joshua sana lakini sijui mbona bado hafiki manze. Mnaona kila kitu yenye inaendelea hapa hivi na ni kwa live on camera manze. So kama wewe ni mgeni hapa unaongoja nini manze? Ensure that umesubscribe ama ni aje wadau. So mnajua vizuri huyu anaitwa Maria, huyu anaitwa Suzzy. Na huyu ndiye alikwama na yule bwana wake hawa watu.
Na huyu ambie huyu ni first wife wa Josh.
Sasa yeah.
first wife hakuolewa, huyu hajaolewa.
This is the first wife. This is the first wife.
Unajua 3 years kukaa kwa ndoa ni si mchezo.
Ah, hajaolewa. Kwa ndoa gani?
Wewe umekaa na Joshua for how long?
Mimi nimemjua kutoka kitambo.
Kujua mtu.
Ati 2 days.
Okay.
Unasema nini wewe?
We are speaking about kujuana. Wewe umejua Joshua kutoka lini?
3 years.
Hiyo ni kukaa naye kwa ndoa, lakini sasa kujuana
Before tukae kwa ndoa, tumekaa sana around two.
2 years tena.
Yeah,
Hizo ni kitu
Sasa hiyo ni 5 years.
five.
5.
5 years. Na wewe unasema okay.
Na wewe ni vipi?
Weeks gani wewe unasema nini wewe?
Nikuulize Maria.
Yeah.
Do you think like kuna other men outside there wenye wana deserve your love yako apart from mtu mmoja kung'ang'ania love ya nyinyi wasichana watatu mnang'ang'ania love ya mtu mmoja?
Mi nashangaa mbona wanamng'ang'ania. Ni mimi ndo nafai kukaa na Josh by the way. Waniachie mimi na Josh. Waniachie Josh.
Okay, Riaga. Amesema ni yeye ndiye anafaa kubaki na Josh.
Eh.
Ni kitu gani yenye inafanya? Yaani hebu tueleze ni kitu gani inafanya ndio wewe unaweza kubaki tu na Josh lakini si huyu ama si Andy. Kitu gani?
Nawaambia mara ngapi by huyu apendwi, huyu hata sijui mbona anafanya nini hapa, ona venye anacheka. Huyu apendwi na Josh. Josh pia apendi Andy. So
Na what about tukikuja kurealize ya kwamba amongst you all mtu anapendwa ni huyu? 'Cause huyu ndio wako na mtoto na yeye.
Unajua huyu ako na mtoto na Josh. Unaona?
Na
na mimi ndo sina mtoto na yeye.
Blood.
Eh.
wewe uko na mimba, unasema uko na mimba of which bado tuna shuku shuku na tunaweza test na
Hauna. Na hataki to test.
Endeleeni kushuku tu.
Unaona Riaga
hata Josh ndio yule anakuja bro.
hataki acha kuja. Unaona hataki to test. Hiyo mimba anasema hataki to test. So huyo ni mtu obvious tu, huyo ni mtu mwenye hana mimba. Anataka tu kuunganisha Andy na huyu. Unaona?
Josh.
Sasa hizi ni nini?
Aone.
Wa?
Sasa hao ndo wapenda nao.
Wa, hapa ni ngumu. Hapa ni ngumu manze. Karibu ni chini.
Eh.
Karibu ni chini.
Usikaribie mchawi.
Eh? Eh?
Afai kukaribia mchawi.
So I thought ulisema mko na
Okay, ni sawa, ni sawa. I thought you thought ni sawa. Lakini singekwambia tuko na Suzzy kwa sababu haungekuja. Haungekuja. Manze hizi ni aibu gani? Hizi ni aibu ndogo ndogo.
Jali bro.
Hizi ni aibu ndogo ndogo.
Bro, bro ni mimi ndo kofiti. Sasa si unaona uko na madam.
Si ukae chini bro, si ukae chini.
Mkae tu na madam hapo.
Unakumbuka yeye ndo alitufanyia nini? Usimkaribie hata.
Eh?
Buda.
Usimkaribie.
Yaani bado nashangaa, yaani nyinyi wawili bado mko pamoja.
Eh, tena sana.
Even after kukwama.
Ulikuwa unataka tuachane buda.
Bro, hukuumia. Haukuumia.
Yaani mmeniita
Hapana, si ati tumekuita bro. Umejua kuna vitu zingine hufai kufanya hata mbele ya first wife wako.
Sasa huu ni first wife ulimuoa?
Huyu ni first wife. Wako nani mtoto?
This is the first wife, tuseme tu kweli.
Hakumuoa.
This is the first wife.
vitu gani hizo sifai kufanya?
Huh?
Vitu gani siwezi sifai kufanya?
Sasa mnakisapa mbele ya first wife wako bro, mlikuamana.
Imagine.
How does it concern you?
Okay.
See, she's my wife.
Tuambie story na okay, tuambie story yako kwa maana ilifikaje hadi until mkakwamana bro? Unajua hata tujaambia mafans wetu.
Unajua tuliachia wapi? Tulikuwa tunamuuliza walianza aje ama ilianza saa ngapi, hakutujibu. Okay, ni sawa saizi unafeel vizuri mmeachana. Lakini kulianza aje mpaka mkaamua tu ifanyike tu pale kwa kiti?
After kukuja kutu expose, mkasikia vizuri mkitu expose.
Si hata wewe ulifeel.
But
Si hata wewe
Aya.
si mlitu expose with
ulifeel vizuri. Haina shida.
Sisi si ati tuliwa
a claim of helping.
Kuja unajua
Si ona.
okay. Sisi hatuwezi wacha kamera nyuma.
Mlikuwa mmesema sasa
That is one fact.
hiyo ndio kitu tunafanya, hiyo ndio kazi yetu.
Unaona? Ulituita, what about mngetuita mtu nyonge? Si at least kungekuwa na huyo director wetu amulike aonyeshe watu.
Evidence. Wacha hivyo. Ni kwa nini akatuita sisi akupigia bibi yake wa kwanza ama Andy? Cause Ulitutrust. Unaona?
Si mambo na kuota.
Eh, tuliwa trust na.
Nilijua mkiwapigia simu, nilijua mkiwapigia simu watashika. Yeah.
Hawatashika.
Watashika mkiwapigia simu.
Watashika.
Mimi nilijua nikiwapigia simu mimi mwenyewe wanaweza kosa kushika. So okay, bedroom na kiti hiyo, nyumba ni yetu.
Unauliza maswali mingi wewe. Eh, na ni nyumba, eh, nyumba ni yetu.
Nyumba ni yetu. So we have the choice.
Mm.
Mahali kuna utamu mingi ndio naangalia.
Tutachagua place ya pleasure. Yeah, exactly.
So
So hiyo sidhani kama ina concern in any way.
Yeah, thank you.
okay, sawa, haituconcern, lakini sasa tunauliza mlianza kama saa ngapi?
Plus okay. Wananiuliza ati sijui kulianza.
Yaani mmekawia hours ngapi hivi mkiwa mmestack? Tunakusaidia msichana, si unasema uko na mimba? Tunakusaidia.
Unataka kujua endurance yangu.
Mm.
Kwa nini?
Nataka tu kuangalia.
Weka chini we msichana, kaa chini.
Mimi hapo kwa mimba ndo nimesimama.
Wacha kukaribia mchawi. Wacha kumkaribia.
Josh, this is your wife.
Huyu si wife wake.
Your wife?
Wacha kunipoint
Your wife
These are
mimi.
This is my wife.
your wives. These are your wives.
Ni mimi hapa. Ah, acha kunishika we mchawi.
Toa mikono hapo.
Mm.
No, this one is my wife.
Mm.
Josh. Huyu ndio wife wako. Nini nashow kwamba ni wife wako?
Umesikia? Waambie.
Inafaa ni prove kwa you the government, bro.
Mm.
Unajua bro, mlikwamana. Aliyefanya mkwamane,
Yeah, exactly, tulikwamana. Sisi ndio tulikwamana. Wewe hukukwamana. So sidhani sijui inakuhusu vipi.
I'm trying, eh? Not try.
Plus okay, nini, this is the last time I'm appearing to hizi, I'm answering your calls kama ni hizi ndio mtakuwa mnaniitia.
Not try. Haina shida bro. Okay. Haina shida bro, lakini sasa unajua
My life is already messed up because of you guys.
Weka chini we msichana, kaa chini.
Ah ah.
Ah, umeanza kunipoint hivyo.
Hakuna mtu amemess life yako hapo bro. Si
Nyinyi maisha
yeye mwenyewe
ulikuwa una
yangu saizi mniache tu, I'm happy.
Happy.
Yeah, I'm happy.
Very, very happy, very.
uko happy na huyu.
Yeah, exactly.
Mm.
How about Andy?
Usinishike.
Who is Andy?
Eh?
Andy ni nani?
Mwenye alisponsor harusi yako?
She is past tense to me.
Andy ni nani?
huh?
We.
Andy hayuko kwa maisha yangu saizi.
Eh.
Mm.
Yeah, she has sijui Dixon or whoever, whichever name they gave him.
Mm.
Yeah.
So how sure are you ya kwamba okay, umejua mimi mnanishangaza. Who is this to you? Who is huh?
Baby mama. She's my baby mama.
Baby mama.
Yeah.
Baby mama.
Babies, mama.
Si alisema kona ball yako ingine. Sa hapa ni
Hatuja run test, hatuja run any test ya
Mm.
okay,
hiyo mimba.
Maybe hata ni ya mtu mwingine.
hapa ni place yenye, hapa ni place ya kuweka watoto.
Na kukimbia.
Uko kwingine ni kuenjoy.
Hapa ni kuenjoy na kukwamana.
Bro, what makes you think hiyo mimba yenye anasema ni yangu?
Ah, unasema nini wewe?
Huh?
What makes you think hiyo mimba anasema ni yangu?
Mm.
She said it. She
Hata wewe
Yeah, she said it.
said it.
pia Josh, hata wewe pia unajuaje hii mimba ni yako?
The same exactly.
Hii mimba ni yake, hii hapa ni yake.
Mimi sitaki kujua, sitaki kujua, by the way. Sitaki kujua as long as tuko na
Mm.
Unajua Riaga?
yeye, by the way.
Huyu mchawi akae chini huyu.
Mimi I'm okay.
Nyamaza.
Huyu mchawi akae chini kama unataka tuongee.
Josh,
Nyamaza.
Ni Saida akae chini ama atoke hapa huyu.
unajua Josh, tuliambiwa Josh alikuwa before hii siri yote julikane, Josh alikuwa akienda kwa huyu sometimes. Sijui alikuwa anasema anakuja kidogo
Analala.
2 weeks.
anaenda.
Monthly.
Siku gani hiyo?
Kwani mko mnafanya kitu?
Hakuna.
Hizo wakati ulikuwa unaenda kwake, mko mnafanya kitu.
Siku gani alienda kwake?
No, wewe acha, wewe tulia, wewe unajua wewe si wewe nikapunguza.
Wewe tulia. Wewe umejaa, wewe ni intruder kabisa kabisa kwenye hii. Wewe ni intruder.
Hey.
Msijaribu kuita bibi yangu intruder.
Thank you eh.
Okay, na nikuulize Josh.
Hapo don't even try, don't you dare.
How sure? Okay, sisi umejua
Unaita aje bibi yangu intruder?
Acha kumwangalia hivyo wewe.
Ah ah.
sisi ila vyenyu hata ituhusu kwa sababu hapa kila mtu ako na life yake, unaona?
Exactly, haituhusu. So haituhusu kabisa.
But sisi tunajaribu tu
Thank you.
Haiwahusu. So sijui kwa nini.
kusaidia. Sisi tunajaribu tu kusaidia.
Kusaidia aje?
Mnasaidia mkituingililia sana.
Tunajaribu kusaidia, unaona?
Kusaidia aje?
Na
Bro, unajua hawa watu wanakutumia.
Okay, so mnasaidia aje?
Mimi tunakusaidia juu hawa watu wanakutumia.
Nani anamtumia?
Bro,
Upande wa bibi yako ndio kuko safe.
Sasa wewe unasema nini wewe?
Utakuja, unaona, utakuja tulilia siku moja tu hapa.
mimi kama mimi ni walilie, nikulilie.
Wallahi utakuja tulilia.
You are for the people. Mtu mwenye nawapigia simu mkuja alafu mnatu expose instead.
Unasikia Riaga? Unasikia?
Mm.
Saizi unajua hata sisi ndio tulikusaidia.
Kunisaidia kivipi?
Tukapigia hawa.
Nyinyi mnisaidia aje? Okay.
Mngekaa pale 24 hours.
So mliwapigia simu lakini mlisaidia aje?
Umejua nani alibeg mama ya huyu? Okay, ulijua nani alibeg mama ya huyu da?
Hakuna, mliwapigia simu lakini mlisaidia aje?
Mm.
Si
Okay, ni
Mlisaidiaje?
mlitoka mkaacha
sawa.
Mlituacha.
exposure peke
Ni sawa, ni
Eh.
yake, watu expose hapo alafu mnatoka mnatuacha.
sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Mm.
Wewe uko tu comfortable kukua kwa ndoa ya sister yako. Na huyu jamaa utamuintroduce wapi kwa bwana wako?
Wako.
Utamuintroduce kwa wazazi wa gani?
Very soon nikipata my mom. Yeah.
Oh, bado unatafuta.
Ukipata hiyo mama.
Ah, wewe acha kuniongelesha. Ni wewe ndio umeniuliza swali. Nyamaza wewe msichana. Nyamaza.
Eh.
Nyamaza. Huyu akae chini, huyu aende huko.
Mambo ni mengi. Hapa mambo ni mengi nani?
Sasa unajua Riaga, unajua mimi hata nashindwa hawa watu.
Hapa mambo ni mengi.
Nimechoka. Hizi ndio vitu
Kaeni chini.
Si mkae chini, si mkae chini.
mliniitia.
Kaeni chini.
Mkae chini, we have a talk.
Unajua mimi nangoja kuona kitu yenye mmeniitia.
Huyu mchawi asimame, tukae chini.
Okay, mkae chini.
Ati nini?
Wewe usimame wewe.
Mkae chini to have a conversation.
Acha kuniangalia hivyo.
Kaeni chini basi.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Unajua unamuita mchai na huyu.
Usikaribie huyu mchawi, mimi siwezi mkaribia.
Na
Kaa chini wewe.
bro, kaa chini, kaa chini. Sawa.
Kwa fiti ya.
Enda umkalie basi kama hiyo ndio.
Tusikiza tumekuja.
Na msikwamane hapa tafadhali.
Ah, wewe hiyo ni nini unauliza?
Sasa abu Rega mwambie chenye huyu dema alisema.
Hiyo nini unasema?
Okay.
Huyu dema unajua alisema
Joshua, your wife still loves you.
Yeah. Not my wife. Who's wife?
Okay, your baby mama still loves you.
Yes.
And that's the reason why walienda kwa hizo vitu zote.
Yeah, kama mtu mwenye anakupenda anakuroga, imagine mtu mwenye anakupenda atakufanyia nini nyingine?
Anakuroga. Hiyo si kuroga, ni funzo.
Ni funzo gani wewe?
No, you just wait.
Weka kitu yako pali pamoja.
Ah, wewe enda huko.
Nyamaza wewe na wewe kubonda ukiwa na hapa.
The reason hey.
Wewe.
Ushaona the reason why siwezi kaa naye.
Naweza kuwekelea wewe.
Kama hiyo ni mapenzi, mapenzi anaionyesha hivi, anaionyesha by kukuroga.
Nonsense.
Nini nyingine anaweza kufanyia akikupenda?
Because unajua kuna kitu mtu anaweza fanya out of love. Unaona?
Out of love, yeah. Hizo ndio vitu zenye anafanya out of love.
yeah, and hiyo ilikuwa out of love. Chenye alifanya hiyo
Exactly. Hizo ndio vitu anafanya out of love.
Okay, sasa niko na swali kwako bro.
Out of love hizo ndio vitu anafanya.
Ungepata huyu ndio bibi yako, ungepata ya kwamba yeye ndio anaenda kuwed na mtu mwingine na unampenda, anaenda kuwed na mtu mwingine, okay.
Fuck it. Si inamaanisha kama ameenda kwenda mtu mwingine hanipendi definitely. Fuck it.
Kwa hivyo kumaanisha upendi wewe.
Si ndio? Si unaacha you give someone, mtu akitaka kitu, si unampe hata there's no way naweza mlazimisha arudi kwangu because hata akikuja hata kuwa amefurahi kwa hiyo ndoa.
Ah, wewe naweza kuwekelea. Au.
Hmm?
how hawezi furahi aje na yeye ndiye ana fight uweze kurudi kwake.
Hata furahia? No, nimesema nimetumia example yake.
Wewe unaweza fight ya mtu upendi wewe.
Ametoa example.
Mtu akupendi.
Wewe nyamaza.
We na wewe ropokwa ropokwa tu
Ah, wewe hata
Wewe shika hii
hapa.
wewe.
kitu kwanza. Shika hii kitu kwanza nakuja.
Wewe nyamaza, unaona? Chenye iko hapa hivi bro. Tunataka unaona place huko hapo hivyo unatumika bro. Unatumika.
Atumiki wewe ndo unamwambia, wewe unamwambia nini?
Andy
Hakuna shida. Okay, so wewe niambia natumika kivipi?
alishakwambia wewe ni kama project kwao. Dickson pia alisema hivyo. Kumbuka Dickson ni
Hakuna, okay, mimi sijakataa kuwa project. It's okay. Whichever way they put it. Mimi sawa.
So uko ready kutumika bro.
I'm okay. I'm okay with it.
Unajua watoto wanaweza kukufanyia kitu mbaya wakuue.
Yeah, I'm okay with it.
Unaona? Tosheka na kile kidogo yenye bibi yako ako nacho.
Na si kwani mimi niko wapi?
No.
Sasa umejua hata hapa sahii, so make things clear cause huyu dem amesema hata ukijaribu, hata
Mwambie umpendi
No, wacha tu
ukijaribu,
na aache kujisumbua.
Rega tulia.
So, okay, wait first.
Hebu waambie kitu chenye
Whose side are you guys on?
Mwambie umpendi aache kujisumbua.
Mnataka ni whose side are you on?
mimi siko side ya mtu yeyote.
Yeah, exactly. Sasa mbona
Na mbona wewe unatetea huyu sana?
Siko side ya mtu yeyote.
No,
We nyamaza.
unataka kunifanya ni make a decision I sitaki kumake?
Unatetea huyu mchawi.
Nataka tu Josh usikize chenye wewe amesema kwa uhusu nyinyi wawili after kukwamana.
Okay, I'm listening.
Hebu waambie ni nini inaendelea even after vile wako pamoja hivi.
Sikiza.
Juu naona ni kama wametoka kwa nyumba moja.
Si waende wakulane tena wajaribu.
Kwani bado hebu waambie kama bado dawa iko bado.
Why?
Dawa iko.
Acha iwe tu, acha iwe.
Wacha ikue.
Mtaenda kwa nani? Mackenzie.
Acha ikue.
Bro, unajua utakwamana tena.
Hakuna shida.
No.
Mimi umejua kitu najaribu kuimagine vile hao watu walikuwa wanalea usaidizi.
Bro, as long as haikuhusu, sijui kwa nini mnasumbuka by the way.
Hamfai kusumbuka.
Sijui, wait.
Ile day hapana, umejua inatuhusu kwa sababu
Andy.
Inahusu vipi?
ile day tukikuja pale ulikuwa una
Na
Hey,
kwanza huyu saidia.
hamkusaidia, hamkusaidia.
huyu mchawi asinikaribie.
You never helped in any way. So sijui mbona saizi inawahusu vile. Saizi mnaona kama you're being too caring.
No.
Si ati being
Too caring for who?
We are trying to help you bro.
too caring bro.
To help you. Unasaidia nani? Unasaidia kivipi?
Tunajaribu kusaidia. Unajua Riega, acha nikwambie, huyu jamaa atakuja kwa maana tena na utapigia nani?
Okay, sasa wewe mwenyewe niambie. Yeah, alafu I have so many people to call.
So
Ungewapigia.
Nyinyi si niliwapigia simu, mlisaidia kweli? Ni venye niliwapigia simu mlisaidia?
si tulikuwa lawa.
You never helped.
Unajua hapo ungemaliza unajua hapo ungemaliza 2 days.
Mliwapigia lakini walisaidia. Ah, ngoja, mliwapigia ndio, of which you wasted my time because you wasted my time because kama hamngekuwepo ningepigia mtu mwingine bado.
Na wakakama. Tuli waste your time aje na wewe ulikuwa umekwamana. Tuna waste time yenu na nyinyi mlikuwa mnafeel vizuri.
Ningepiga. You never helped. Si mlikuja?
Tulikuja.
Yeah, mkaona alafu mkashuhudia, mkaenda zenyu ni kama hata mko hapo. Yeah, alafu recording videos exposing people.
Hiyo ndio kitu bro, unajua bro, unajua
Who the fuck does that? Alafu you're here with your balls unaniambia sijui ati yo mwenye. Fuck you.
so wewe uko sawa na udem.
Tuko poa.
Uko poa.
Yeah, na sidhani, sioni kama hiyo inafaa kukuhusu.
Na sasa mtakulana aje basi?
Usijali.
Usijali, hata hufai kuuliza hiyo swali wewe.
Don't worry. Hiyo
Usiulize tu hiyo swali.
Mko na dawa?
whichever thing it is, wewe usiulize.
Wewe nimekwambia usiulize hiyo swali wewe.
Wewe inakuhusu vipi? Sasa nini marriage yetu inafaa kukuhusu vipi?
Okay, sawa.
Marriage gani?
Wewe msichana nyamaza wewe. Ah.
Marriage gani? Hii ni usherati mnafanya.
Hakuna usherati. Wewe unajua usherati nini?
Hii ni usherati.
Kwenda huko wewe.
Umekaa na mwanaume siku mbili ushamfunga kwa nyumba kama umbwa.
Kwenda huko wewe, nyamaza, nyamazisha, sawa?
Sasa hiyo shirati ndio hii. Kama hiyo shirati,
Unyamaze.
Mimba unapata na siku mbili na shaikuwa kubwa.
kama unasema ni usherati, mbona usherati haijafanya tukae na wewe?
Hujui hata baba mtoto. Una mimba kweli wewe? We nyamaza. Kama hiyo kitu
Ah, unasema ni
Ah, nyamaze ni
yako
usherati.
bwanako wewe.
ikirusha kwa kila suruali utakwama wewe, utakwama.
Unasema ni usherati. Mbona usherati haijafanya tukae na wewe? Wewe usijiulize kwanza shida iko wapi na wewe.
Shida ni wewe.
Jiulize
Uko kwa hii shimo,
Hebu mimi sitaki kucheka.
shida iko wapi?
uko Korogocho, uko wapi, uko wapi? Sasa uko hapa.
Sasa jiulize mbona.
Kesho utakuwa wapi?
Jiulize mbona.
Aturuke kwa shimo 100, mtashikana.
Si ujiulize.
Hakuna shida.
Ah.
Yeah, yo, mimi as long as siko na wewe, I'm okay.
Hey, yeah. Oh, hufai kusumbuka by the way.
Mtakwama.
As long as siko na wewe, I'm okay.
Yeah.
Tutaona.
Huyu si wewe kuna lia lia pale hivyo kama umekwamana.
Nasikia uchungu.
Sinu na huyo mamake huyo mchawi, huyo mamako mchawi. Mamako ni mchawi sana.
Unajua hapa bado, unajua bado ni kama mmefungwa bado, unajua. Huyu dema amesema still hata mkienda
Hakuna shida. Acha tufungwe tu, acha tufungwe.
Acha tufunge cause hiyo kufungwa alifanya hadi sasa tunapendana tena sana.
Unaona, as long as I don't get back to her, mimi I'm okay.
Bro, mbona upende dem, upende bibi yako wa kwanza?
Bibi ya nani?
Huyu ni bibi yake.
Bro, huyu si bibi yangu.
Thank you.
Okay, kilichofanya ni
Na sitaki utumie that term.
Mm.
sawa, okay, ni sawa.
Yeah.
Unakumbuka kuna mtoto naye?
Mtoto nakumbuka.
Unakumbuka?
Na wewe unanisaidia kulisha mtoto mwenyewe.
Tulia kwanza.
Sasa mbona ikuhusu?
Mm.
Ametuma pesa tangu hizi vitu zitokee. Amesha kuja hata kuona mtoto ama ametuma pesa?
Pesa ngapi?
Hajatuma pesa.
Sijaona mimi.
And bro, unasema uko na mtoto, hata huyu ni baby mama wako. Unasema uko na mtoto.
Bibi mama mwenye anaroga mtu.
Mm.
Ati sijui ati mapenzi. Mapenzi inakufanya unaroga mtu. Mapenzi gani inafanya You're a psychopath.
Weka pole pole. Hujamaliza kurusha.
Awe nyamaza we msichana.
Huyu ni psychopath.
Huyu msichana anaongea sana huyu.
Ni psychopath
Unaongea
Huyu anasema
huyu.
sana.
nini wewe umepimwa
Mimi
Wewe unaongea sana
mimba?
siwezi kaa na
wewe. Wewe
Tebu mpime huyu
psychopath mimi.
unaongea sana.
mwanamke.
Si hata kumpima, umejua kitu inafanyika.
Sikia mtu anasema hawa.
Joshua umekuwa ukiongelea about kurogwa. What about ukipata huu mwanamke ndiye amekuroga ili usione bibi yako?
Bibi yangu yupi?
Mwanamke mgani?
By the way, unajua huyu demu anaweza kuroga.
Okay, bibi. Unajua mnaongelea bibi.
Mimi naweza mro.
Ndio
Hata
Mnaongelea bibi,
usiende kwa Andy.
ni nini tunafanya hapa?
mnaongelea bibi.
Ni nini tunafanya hapa by the way?
Unaona, ndio usiende kwa Andy
Twende.
Mnaongelea
ama usiende kwa Suzzy.
Twende, hakuna kitu tunafanya hapa sisi.
mimi
Msiende,
Twende.
as long as nimerogwa
msiende.
Hizo ni swali gani unasema wewe?
and I'm happy.
Wewe unasema nini wewe? Wewe unasema nini wewe?
Msiende.
Mimi naweza mroga mimi?
Okay, maybe
Mbona
Si wewe pia una
umemroga.
mamake amekuja? Mbona mama ya huyu mchawi amekuja kutusaidia wewe? Hadi tulitoa pesa. Eh.
Josh, mlitoa pesa, si ndio? Ndio muweze kutolewa. Unajua kutoa pesa pia iko tu sawa cause mmefanya vibaya.
Tumefanya vibaya nini? Watu wamependana, kitu wanafanya vibaya.
Mimi I don't get the reason as to why you're judging us. Kana kwamba ama
Unajua siamini.
Huyu msichana wacha kuangalia bwanangu hivyo wewe.
yes, what's your intention?
Siamini hawa watu ndio walikuwa wamekwamana.
Hadi mimi sijui. Ama hiyo ilikuwa tu ni hata wajalan lesson.
Kwani kukwamana kuna kwa na
Oh, umetuita ndo watu
Na sasa
kwani
nini?
nikuulize swali. Hao watu hata bado wamefurahi na unasikia wakienda tu kufanya kujiinvolve kwenye ile kitendo wanakwamana tena.
Hiyo haifai kuwahusu in any way.
Haifai kuwahusu, yeah.
Haifai kuwahusu. You just mind your own business.
Mind your own business nyinyi wawili.
Yeah. Mimi
Na
Okay, na
si
huyu mchawi.
responsibility ya mtoto wako?
I'll take care of my kid.
Mm.
when na masiku zinasonga bro.
Siku za songa kwani unasaidia kumlisha?
Amekuwa akitake
Ah, wewe
Kuanzia lini?
responsibility ya mtoto?
nyinyi mnanisaidia. Ama mnataka kusaidia, ama mnataka mtoto mwenyewe. Mnaweza mchukua pia.
Okay.
Mnaweza mchukua kama mnataka wewe.
Wewe ndio unafaa kuongea.
Sasa ule mtoto hata mtu wa
Yeah, plus.
Amekuwa akitake
nani? Sijui kama ni
Hakuna
responsibility ya mtoto.
wako.
responsibility yoyote anachukua.
Sasa nyinyi mnafaa
Last ilikuwa lini?
Hata akumbuki.
kushughulikia hiyo ama ni koti inafaa kushughulikia?
Mm.
Kama sijatake any responsibility, mbona siende kwa koti?
Mimi ndio mama mtoto. Mimi ndio mama mtoto, usisahau.
Mbona siende kwa koti aseme okay, ashughulikie mtoto wake?
Unafaa kufungua akili kama mwanaume, ukumbuke nina mtoto mahali.
Mm.
Si ukumbushwe na serikali.
So ni umroge, si ndio?
Unaona? Wewe funga mdomo wewe.
Awe ndio ufunge mdomo wewe, usiniongeleshe hivyo.
Ati mapenzi.
Mimi usiniongeleshe hivyo wewe.
Mapenzi, mapenzi unaroga mtu.
Nonsense.
Ralph, mimi okay, mimi natamani tu udem kwanza anisaidie na simu yake.
Hizo ni psychopath. Huyu ni psychopath.
Udem.
Nisaidie na simu yako.
Mbona?
Hapana, tusaidie tu na simu.
Peana
Sasa
Eh, mimi hakuna kitu mimi naficha, mimi nawapea simu yangu.
simu.
Kwa ndani mimi naficha kitu wewe? Chukua.
Mbona simu napeana haraka hivyo?
Hakuna kitu mimi naficha.
Mbona simu napeana haraka hivyo? Ama
Juu hakuna kitu mimi naficha.
Joshua, nisaidie simu yako.
simu
Joshua.
ashafuta kila kitu.
yangu siwapei.
Josh, tutupea simu.
Hapana, tusaidie simu bro.
Babe, peana simu.
Simu yangu siwapei.
Tusaidie simu.
Simu yangu mfanye nini?
Hapana.
Hakuna kitu
Tunataka tu
Peana tu simu.
naficha mzee.
kujua. Si unapenda udem? Si unapenda udem?
Muendeleze uchunguzi yenyu.
Hapana, si unapenda udem?
No, I'm not giving you guys my phone. Simu ni yangu ama ni yako?
Mimi niliwaambia Josh ni kadinya, hamkusikia hii kitu.
Sasa mbona? Whichever way, bro.
Okay, tusaidie simu yako. Tusaidie simu yako.
Unaona Maria, utalilia chooni.
Simu yangu siwapei.
Maria, si unapendwa? Ambia bebu wako atupatie simu yake.
Bwanako uliyekuwa manana na yeye juzi.
Siwapei simu yangu. Simu yangu haiwahusu.
Wape simu.
Hapana, tunataka tu simu
Wape simu.
Babe, simu yangu haihusu anyone hapa.
tujue.
So sijui kwa nini mnaniambia niwapatie simu.
Okay.
Kuna kitu naficha.
Tunataka kusanitize simu
Kusanitize nini?
Hakuna kitu unaficha, si ndio?
yako. Tunataka tu kuangalia si bibi yako, okay.
Sasa mna sanitize with whose permission?
Okay, si bibi yako ametupatia simu.
Okay, with whose permission?
Bibi yako ametupatia simu.
Yeah, hiyo si yeah, amewapea consent.
Tafadhali kindly, kindly.
Mimi sijawapea. I'm not giving you my phone. Mbona
Wape simu babe, wache
Maria kimekuramba
babe, I'm not
kutunini.
wewe.
giving anyone my phone. Ukitaka kuangalia simu yangu nitakupatia simu uangalie, lakini si I'm not giving anyone else my phone.
Wape simu, wewe wape simu. Kwani kuna kitu unaficha kwa hiyo simu? No, kuna kitu unaficha wewe.
I'm not giving anyone else my phone.
Wape simu, wape tu simu. Ndio wache kunini.
Sipeani simu.
Please them Eh, kuna kitu unaficha.
Ama kuna kitu naficha?
Unataka kuangalia simu yangu?
Wewe wape simu.
Ah, unataka kuangalia simu?
Eh, eh, eh.
Unataka kuangalia? Should I give it to you? Wewe naweza kupatia, nitakupatia simu kwa nyumba. But I'm not giving anyone else my phone.
Kwa nyumba si upeane simu. Si hakuna kitu unaficha, mpe simu.
Yeah, I'm not, that's why I'm not giving anyone else my phone.
Mpe simu, hakuna kitu
Why should I give them?
Wewe ndio utafute
Simu ni yangu.
unaficha. We nyamaza wewe.
bwana wewe.
By the way, wewe nyamaza. Nyamaza nikiongelesha bwana yangu.
Simu ni yangu,
Mwambie
Wape simu.
sipatii simu.
huyu dem anachezwa.
Huyo, wachana na amefungua macho.
Wewe ndo unachezwa wewe. Wape simu.
Sasa ukishasema
Mpaka simu.
Unajua wewe ni kama
anachezwa.
Simu.
wa 17 hivi.
We nyamaza wewe. Wape simu, please.
10 ama 100.
Nilikwambia wewe nikapunguza.
My phone, I'm not giving it to anyone.
Yeah.
Mr.
Hapa
Kuna sinakwambia kuna
Husband, peana simu.
sijui hata niseme nini.
something. Unaona?
Hapa sijui hapa niseme nini.
Hapa kuna something inafichwa.
Joshua, Joshua. Wewe ndio bibi yake.
Bibi yake amconvince.
Na wewe ndio unasema anakupenda. Talk to your husband.
Si ndio mimi nimeshapeana simu mimi.
Talk to your husband.
Si wape simu.
Umwambie atupatie simu
Wape simu.
Babe, do this.
kama anakupenda.
If you want to look at me, ukitaka kuangalia simu yangu tuende nyumbani uangalie.
No, wape simu. No, basi kuna kitu
You can
Leo kuja hapo ndio akupe simu.
unaficha wewe.
nifiche nini?
Eh?
That's why nimesema, ndio maana
Enda hapo akupe simu.
Mimi I
nimesema kama
Kuna kitu unaficha.
just want to do something very
if there's anything unataka
Hapana, ni
simple.
kuangalia,
kuna kitu unaficha
Nataka tu
no, I'm not giving anyone my
kwanza.
kusanitize simu.
phone.
No, kuna kitu unaficha.
Sipatii mtu yote simu yangu.
Kama kuna kitu unaficha, so pia ni simu.
Why should I? Okay, you don't trust me.
Peana simu. Na
Hauni trust?
Si mambo na
Yeah,
kutrust, but sasa
trust.
exactly. So why should I give them my phone?
venye unasema sijui nini hutaki.
Ndio maana nimesema if you want to look at me, ukitaka kuangalia simu yangu nitakupatia simu kwa nyumba uangalie.
No, wape simu. Wape simu.
I can give it to you tukitoka hapa, but I'm not giving anyone else my
Wape
Huyu Maria
phone.
simu.
siwezi usikubali.
Simu ni yangu.
Huyu jamaa anaenda kufuta kila kitu.
Wape simu.
Simu ni
Kuna kitu
Anaenda kufuta evidence.
yangu.
unaficha wewe?
No, I'm not
Kwani hamna security huyo kijana atoe simu?
Peana simu. Peana simu.
giving. Babe, achana mfuko yangu,
Atatoa tu simu atoe.
Nipeane.
achana mfuko yangu.
Kumaanisha okay.
Peana simu.
Achana mfuko yangu.
Bro, unapenda Maria. Josh, unapenda Maria.
Do you love Maria?
Yeah, I do.
Peana simu.
Mbona basi simweke wazi?
Eh.
Simu yake wazi kivipi?
Ameshapeana simu yake, mbona wewe hujapeana yako?
So, simu ni yake. Simu ni yangu, mbona niwapatie?
Wadau hapa mambo inachemka.
Na mbona niwapatie simu yangu?
Wewe toa simu.
Wadau hapa mambo inachemka. Kama huja subscribe bado sijui unaongoja nini manze. Hapa mambo inachemka.
Simu ni yangu. I'm not giving anyone else my phone.
Kuna kitu unaficha?
Mbona nifiche anything? Okay, do this. Tuende, you can look. Unaweza angalia simu yangu tukishatoka hapa.
Peana simu, peana simu. Kuna kitu unaficha wewe?
Unajua ukimruhusu aende na wewe hata kupea simu.
Kuna kitu unaficha eh. We, wape.
The shit.
Kimekuramba msichana.
Wape.
Tunakwambiaga uachane na hizi story usikie.
Wewe nyamaza wewe.
Mabwana za watu.
Usicheze.
We nyamaza. Tena nyamaza, mimi nitakupiga saa hii.
Hapana, hebu tulia.
Bwana wenyewe ni sumu.
We, mimi nakugonga acha kunipoint.
Badala
Acha kunipoint wewe. Acha we.
hebu mtulie kwanza, mtulie.
Bwana wa mtu ni sumu.
Badala upigane na huyu, badala upigane na huyu,
Ni bwana yangu huyu. Na wewe peana simu.
Mbembeleze atoe simu.
Ah, we nyamaza wewe.
mbembeleze atoe simu.
Mimi toa simu ndo ache kufikiria hivyo.
'Cause hatutaki kutumia force.
Wanafikiria vibaya.
Tushafikiria.
Maisha yangu.
Vile mko mnaingizana box kabla mkwamane,
Maisha yangu sijui
Ah, we
ingizaneni hapa.
mbona mnataka kuiweka public.
nyamaza wewe. Nyamaza.
Mpeane simu.
Peana simu.
Hakuna mtu anataka kuweka.
Maisha yangu sijui mbona mnataka kuiweka public.
Peana
By the way.
Bro, tutakata basi.
simu.
Ona, badala ya kusanitize kwa kamera tutatoa basi.
Simu ni yangu. Simu si mambo na kusanitize.
Hatuta sanitize kwa kamera.
Ah, wewe toa simu, toa simu.
Simu ni yangu. Sasa sijui mbona mnataka niwapatie simu yangu.
No, tupie ni simu, si mimi nimeshapeana simu.
Yeye amepeana simu yake.
Peana simu.
Yeye amepeana simu yake.
Kuna kitu unaficha.
Tupatie tu simu.
Udem pia ni
Tusaidie tu simu.
I'm not giving you
kama anacheza
Eh?
my phone.
smart.
Eh?
Maria ni kama pia anacheza smart. Yeye ni kama shafuta kila kitu kwa simu yake.
Expert.
Unaona?
Acha tu tutazisoma zote.
Lakini ukumbuka kuna anti delete.
Kuna anti delete.
So ukifuta umefanya vitu zako.
Shika hii kwanza hata. Shika hii. Shika hii.
Hakuna kitu mimi nimefuta.
Ama kuna vile unatumiwanga inatolewa huku ikitumwa huku.
Kuna.
Eh?
Ama by the way ni kama pesa inatolewa kule inatumwa huku na hataki kusema.
Inatumwa huku lakini hata wewe tusaidie simu yako.
Ama ni deal mmekuwa mkipiga hapa.
Ah, umejua tunaweza kuwa tunachezwa hapa akili. Tunaweza kuwa tunachezwa hapa akili.
Wewe peana simu, peana simu.
Tusaidie simu yako wewe pia.
Peana simu, wache kufikiria vibaya, wanafikiria
Atoe yake.
Eh?
vibaya.
Atoe yake.
Bro, tusaidie simu yako. Tusaidie simu.
Mmeniita hapa niwapatie simu yangu.
Okay, tupatie simu. Talk to your husband.
Kwanza the way you're saying it, ati tupatie simu, is it yours?
Peana simu.
Are you demanding for something that's not yours?
Okay. Talk to your husband. Muite zile majina matamu matamu yenye huwa unamuita, atupatie
No, there's no ati tupatie hiyo
Toa
simu.
simu, tupatie simu, the fuck?
simu, toa simu.
Simu si yako, ati tupatie hiyo simu.
Ah, wape simu. Kwani kuna kitu unaficha?
You think I'm cheating on you?
Muulize kama kuna
Peana simu ndio waache kufikiria.
Ah, unafikiria I'm cheating on you?
'Cause hao wanafikiria hivyo. Basi si upeane simu. I know you are not.
Mbona una insist nipeane simu?
Peana simu.
Mbona una insist nipeane simu?
Mimi nishapeana simu.
So, sasa mbona una insist nipeane simu?
So hutaki washike simu yako.
Mbona una insist?
After kukwama kimekuramba. Aliyekwama na wewe saizi ako na mwingine.
Peana simu ama kuna mwingine?
Mnachezwa hapa.
Ako nao. Nimevumilia wangapi? Toa simu baba.
Oh, kwa hivyo tuseme ako nao.
Wewe toa simu.
Bro, hata kama unaficha haina shida, tutakusaidia bado. Sisi tuko hapa kukusaidia. Hata kama una cheat, huyu dem anakupenda. Hata kama una cheat haina shida. Alisema hata kama yeye namba 17 ako tu sawa.
Kwa sahii yeye ni number 3.
Nani alisema hivyo?
Sahii yeye ni number 3 lakini ako sawa.
Yeye namba 3 na ako tu sawa.
Mimi ni namba 3 mimi. Apendani nao wengine.
Eh, na uko tu sawa. Na uko tu sawa.
Ni mimi, wape simu, thank you. Wache kufikiria vibaya hapa.
So guys,
Wache kufikiria vibaya.
hapa sasa kuna chemka. Kuna chemka. Let us sani, yeah?
Sijui kama after kusanitize utakuwa unamshika hivyo.
By the way, hata bado sijui.
Hakuna kitu hapo.
So guys, the best thing you can do manze, just subscribe, like, share and comment.
Ni bwana yangu.
Let us meet in a bit.